Mtazamaji, katika swala bado ambalo ni maji yanafata mkondo, maswala na korona. Serikali ya kaunti ya Busia imepokea vifaa vya matibabu ambavyo vitasaidia pakubwa sana kwenye shughuli ya kuhakikisha wauguzi pamoja na daktari na sekta nyingine ya afya kaunti hiyo wanaendelea na vita dhidi ya COVID-19. Taarifa ya mwandishi wetu Robert Malala ile imesomwa naye Silas Mandu.
Wakfu wa Fred Hollows maarufu kama Fred Hollows Foundation wenye makao yake nchini Australia ulifadhili vifaa hivyo vinavyokadiriwa kuwa vya thamani ya shilingi milioni 3.2. Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong amesema vifaa hivyo vitasaidia pakubwa kuwafikia wananchi mashinani, huku akiwataka wafadhili zaidi kujitokeza kwa lengo la kuokoa maisha. Amesema vifaa hivyo vitatumika katika kituo cha Alupe ambako waathiriwa wa ugonjwa wa korona wametengwa ili kupata huduma nzuri za matibabu.
So far, since we started requesting for assistance from our donors, friends and partners, it's now the highest consignment that we have had. So on behalf of the people of Busia County and on my own behalf, we want to say, acknowledge the donation from Fred Hollows Foundation and wish them well, and also wish the people of Australia well, and make even a further pledge that in case they have anything else to assist the people of Busia County, we are ready to receive. So our partnership with the Fred Hollows Foundation is now running to over 6 years, and we encourage them to continue being in Busia and contribute for the welfare of the people of Busia. So this equipment is going a long way to assist in combating, in containment of the COVID-19 pandemic.
Ojaamong amesema kwamba suala la korona linahitaji juhudi za pamoja ili kukabiliana nalo kikamilifu, na hivyo akawataka wananchi kuheshimu taratibu za kinga wanazopewa.
Most of them are items that will be taken to Alupe, their isolation and treatment center, because that's where our patients will be. It's composed of the PPE kits, boots, the tents for screening, oxygen concentrators. We have pillows, hospital sheets, decontamination buckets, digital blood pressure machine, the thermoguns, and so it's all worth 3.2.
Kwa upande wake, afisa wa wakfu wa Fred Hollows Steven Egesa amesema wameamua kusaidia kaunti ya Busia kupambana na virusi vya korona ambavyo vimelemaza shughuli zote kote duniani.
Fred Hollows Foundation is an Australian organization. It's an organization that focuses on eye health. And Busia being one of the counties that we work in, because we have other counties that we have supported equally, about 13 or there for, with the same consignment. We've decided to help the Busia County and the Busia people to combat this pandemic, because basically it has stopped work. Even our work has stopped because of the pandemic. So this help and this consignment will go a long way, as the governor said, to help the isolation centers and the treatment centers that we have in the county.
Ni taarifa yake mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Busia Robert Malala, na imesomwa nami Silas Mandu.
Asante Silas Mandu kwa kuisoma taarifa hiyo tuliyopokea kwa hisani ya mwanahabari wetu ambaye siku zote amekita kambi kaunti ya Busia. Mtazamaji, kwenye swala ambalo bado linazungumzia